Why me? Why me? Why me? Why me? Why me?
Lakini hiki nikupacho basi nadhani kitakufaa wewe. Cha kufanya sasa kitu kimoja, mimi nina wazo.
Nipe hilo wazo, labda linaweza kidogo
Nina wazo, wewe ni ndugu yangu, tumetoka mbali, unanijua vizuri na mimi nakufahamu vizuri, kwenye shida nyingi tumesaidizana. Nina wazo, kuna hawa watu hawa watu gani hao? Hawa wanaokopesha kopesha nanilii hawa fedha, wanakopesha kopesha fedha hawa. Hawa kuna majina nayasikiaga, kuna kausha damu, kuna ayo sijui ni ayo.
Oya, oya.
Kumbe wewe unawajua vizuri hao. Oya hao au oya hao wale wanakopesha hela. Ina maana wale tukienda tunaweza tukapata hela kwa wale, ndugu yangu.
Asma. Asma. Mbona umekaa hapo siku wote?
Amna, nimuuzi tu baba kama kuja hapa nisipigwe.
Kwa sababu gani ulimuuzi?
Amna, kidogo tu.
Basi niambie.
Umetoka?
Nimetoka dukani, mama aliniagiza. Haya, bye.
Why me? Why me?
Sasa ndo nataka uniambie unanisaidiaje hadi niipate ile hela niweze kumsaidia mama mkwe wangu kwa ile hali.
Sasa cha msingi wewe ndugu yangu, sikiliza. Wewe ni ndugu yangu, tumetoka mbali, unajua siwezi kuacha kukusaidia.
Ndio.
Sasa hapa cha kufanya, kuna rafiki yangu mmoja hivi labda nijaribu kuongea naye, ni jibu atakalonipa, nadhani yule ana kidogo anafahamiana na wale watu. Nadhani itakuwa vizuri sana, njia rahisi ya kufanyaje ya kupata huo mkopo, ili mradi tupate huo mkopo tukamtibie mama. Ah, unajua sawa, swala la kuuma see ni changamoto sana. Pole ndugu yangu, pole sana.
Basi sawa. Ngoja niende kwanza hivi.
Sawa ndugu yangu, mimi nadhani Mimi nadhani basi kwa sababu ni huu mguu ulikuwa unaenda huku, mimi cha kufanya hapo sasa, mimi nirudi nyumbani hapo, utanikuta nyumbani.
nitajua kwamba nafanyaje. Sawa, nashukuru.
Sawa sawa.
Poa poa.
Njoo kwanza.
Wewe.
Baba.
Baba.
Wewe umeshinda kwa hata na akili kwenda kulala jikoni, kuna unakuja kulala hapa ili iweje sasa? Hebu ndani huko.
Una mtoto?
Kwa hiyo
Yaani wanaume siku hizi. Ungeniambia tu, kwani ungeniambia kuna nini?
nikwambie ili iweje? Kwa shida yako ni kujua mimi na familia au shida yako ni hela?
Wewe mtoto, hebu niangalie, unanikumbuka mimi?
Ndiyo nakumbuka.
Hebu niambie ukweli. Pale nilipokuta siku ile nimelala pale. Pale ulipolala ni kwenu kweli?
Ndiyo ni kwetu.
Kweli?
Eh.
Na yule ndo babako kweli?
Ndiyo.
Hebu niambie ukweli. Niambie ukweli, sawa? Yule ni babako?
Ni babangu tena ananipenda mno.
Acha utani wewe. Unalala vizuri hakupigi?
Anipigi.
Sasa mbona ulilala pale? Kama kweli yule ni babako na hakupigi kabisa.
Nisikia joto kama kuna kulala pale nje kwa sababu kulikuwa kuna kibaridi.
Ah, mtoto. Ulale pale kweli? Yule na pia yule ni babako kweli? Sasa?
Ni babangu.
Ah, wewe niambie ukweli, sawa?
Kwa nini sasa unaniuliza hivi kwani wewe nani yake baba?
Amna. Usijali, sawa eh? Usijali kuhusiana na hilo, sawa eh? Mimi ni rafiki yake tu, sawa eh? Mimi najali kuhusu wewe. Kwa hiyo niambie, sawa?
Asma,
Na mjomba.
ondoke zetu.
Kweli anti.
Ondoke zetu bana wewe.
Subiri jamani, njoo.
Toka bana huko.
Jamani.
Yule pale nani?
Jua mwalimu wangu alikuwa anaongelea kuhusu shule.
Wafundisha kwa siku hizi mnafundishana hadi barabarani.
Alikuwa anaelezea kuhusu jana shule.
Jana shule.
Alikuja shule jana. Mwalimu msaidizi alikuja kutufundisha.
Alikuwa kufundisha nyie hapo? Anakaa huku kwenu huku siku hizi.
Yeye kwake anaishi kule kwa Mr. Majinga.
Kwa Mr. Majinga. Siku hizi unanidanganya. Yaani unanidanganya kabisa na kuona unanidanganya, si ndio? Mwalimu anakubembeleza siku hizi, mwalimu anabembeleza wanafunzi. Hapo inabidi ufanye mazingira. Sasa tena anko.
Nilipo sijui, niendapo staraji, sioni mwanga, naona giza. Why me? Why me?
Ah, basi kama ndio hivyo, kesho basi tungeonana pale kwenye uwanja wa mpira basi ili niweze kuchukua uwanja wa mpira. Hapo. Mke wangu. Mke wangu we. Ah, mambo gani? Sipendagi.
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Vipi? Babako nyumbani?
Baba alitoka asubuhi.
Tangia asubuhi katoka? Niambia. Okay. Hivi pale nyumbani unaishi na nani?
Na baba.
Why me? Why me?
Mambo vipi?
Kama kawa vipi?
Safi tu kabisa.
Uhakika.
Uhakika.
Na kama umesubiri sana.
Nikusubiri kwa toka saa 5 mpaka sasa hivi saa 8.
Sawa.
Ndio.
Hela nimepata.
Ndio.
Na hela hii nakupa ila kwa masharti.
Ndio.
Naomba hela yangu bwana kwenye masuala ya undugu isihusike.
Samahani, lakini mimi na wewe ni ndugu. Unasemaje hutaki undugu uingie?
Ehe, ndio maana nasema kwenye hela yangu ambayo nakuwazima sasa hivi sitaki undugu uingie au uhusike. Yaani fanya kama umeenda kuomba kwa mtu mwingine ambao hamjuani. Bwana, maana yangu sio mbaya.
Ndio. Ndio.
Unajua watu wengi wamefeli maisha kwa sababu wanaelekeza undugu. Unaenda kwa ndugu kuomba msaada kutumia undugu. Kuwa ndugu sio sababu ya wewe kuanza kuleta masuala ambayo hayapo kwenye masuala ya hela yangu mimi. Hiyo tunafeli, tunafelishana.
Ndio.
Sawa bwana.
Ndio, nimekuelewa.
Maana yangu naomba hii hela nimekupa kwa sababu ni ndugu yangu. Ila naomba unaponirudishia unirudishie kama mtu baki.
Asante sana. Ndio. Asante.
Hela hii hapa.
Na baba.
Niambie ukweli bwana na wewe. Ehe, kwani nyumbani unaishi na nani na nani? Kwani unaishi na baba? Hauishi na mtu mwingine yoyote? Kwani mama yako yupo wapi?
Tunaishi na mama.
Mama yako yupo wapi kwani?
Mama kasafiri ila anakaribia kurudi.
Niambie. Kwani hivi nafanania kuwa kama mamako eh? Naitwa kuwa mamako kwa kipindi hiki.
Mama.
Abe mwanangu.
Shikamoo mama.
Marhaba.
Yaani leo nataka nikwambie kitu kizuri. Hebu kaa chini kwanza nikwambie kitu.
Haya, niambie mwanangu.
Leo darasani nimekuwa mtu
Wa pili.
wa pili, sio wa pili hivyo.
Imekuwaje kuwaje?
Yaani imekuwa hivi.
Eh.
Sasa tukaa tushafanya mitihani hiyo.
Mm.
Alimashongoe na kachukua mtihani kakuta wa kwanza kajidai.
Mm. Mm.
Kazangu kimya sijui chochote kitu. Asma nikawahi kachomoka nikaenda kuchukua mtihani nafungua. Nimekuwa mtu wa hizo wa pili.
Wa pili.
Nimekuwa mtu wa pili.
Ujue sikuamini.
Kwa niamini leo mimi unanikataa.
Ripoti yako kwanza iko wapi? Tuanze na hapo. Ripoti iko wapi?
Kwanza usianze kuripoti.
Kwa hiyo mkapewa mizawadi bwana.
Zawadi gani shule yenyewe hata hatui kwa watu zawadi yoyote.
Kama kweli taja zawadi nzuri nitakununulia.
Ehe. Ehe.
Niambie Kwa kuwa umenifurahisha, nitajia zawadi kali nitakununulia.
Haya, mimi sisemi kwa sana. Hata liwe gari mimi unanunulia. Sawa.
Sasa gari unajua mimi mwenyewe sikiliza kwanza. Taja zawadi ambayo unajua mimi nina uwezo nayo. Wewe gari hapo tumenunua gari sisi hapa wazazi wako.
Hata kipipi, kipipi.
Sasa vipi sawa hata 20 nitakununulia, niambie zawadi gani?
Ah, njoo nikwambie, sisemi sana.
Haya, niambie. Wewe mbona zawadi kubwa sana? Sema kwa kuwa nina furaha nitakununulia. Na tena nasi nikimwambia baba yako utapata mizadi.
Haya. Chakula huko ndani kipo,
Chakula tena ukiingia pale kinapokaga utakuta chakula. Wewe naye nasi ndo ulikuwa unawaza chakula tu.
ila isiwe nguna.
Chakula kipo. Tena kama ulijua leo. Nimepika samaki wa nazi na wali.
Ehe, na pilau.
Pilau na wewe na samaki naendana.
Wali mweupe ile we una nazi.
Huna nazi ndio.
Kwa kipo.
Shati.
Ehe.
Ukishakula vyombo vyako vioshe. Sitaki kuosha mijombo yako, sawa?
Sasa naosha basi.
Haya.
Kwa naenda nikikuta chakula hamna.
Sasa mimi umekuwa shangazi yangu mpaka nikuongopee. Nenda bwana kale.
Naenda kuangalia.
Kaangalia ukale.
Mimi
Kweli?
kwa sababu na moyo mzuri.
Sawa basi. Bye. Hata mimi nimekupenda sana.
Haya, kwa
Ila mbona kama lakini kuna kitu mbona ni nahisi kama vile kuna kitu hakipo sawa kwako.
hamna.
Hey, niambie ukweli.
Ukweli ndio.
Aya, basi bye.
Naomba mwenyewe useme hela yangu inarudi muda gani?
Kiukweli nashukuru.
Eh.
Na pia umeniokoa sana. Leo tarehe 15, tarehe 20, tarehe 20 hela yako nitafanya ninavyojua, nitairejesha. Nadhani tarehe 20 nitakuwa ndio nitakurejeshea hela yako.
Mimi nafikiri kuishi kwenye ahadi ni jambo la msingi.
Ndio.
Naumia,